Karibu tena mtazamaji mpendwa kwa awamu ya pili ya kipindi cha Siri ya Ushindi. Mgeni wetu ni Mrs. Truphena Omanwa, mama ambaye leo amekuja kutuelezea jinsi ameona mkono wa Mungu tangu mtoto wake afe mwaka wa 2016. Mrs. Omanwa, najua huku hapa Steve akigonjeka na akifa. Ulikuwa Marekani. Ulipata habari hii ya kivipi?
Ilikuwa kitu kigumu kidogo, kwa sababu hata kama alikuwa amegonjeka, alikuwa amepona, na alikuwa tumeongea naye, ananiambia, "Mama, niko sawa, kwa nini unasumbuka na mimi? Nimepona." Na yenyewe akiongea unasikia mtoto yuko vizuri. Na ilikuwa siku ya Jumatano tuliongea na yeye, nikamwambia anichukulie hizo CD. Kuna mtu alikuwa anatoka hapa anakuja Marekani, anitumie hizo CD, angechukua halafu ampatie. Kwa hivyo si hakuwa mgonjwa, unaweza sema. Akasema, "Mami, hizo nitakutumia." Hiyo ilikuwa ni siku ya Wednesday jioni. Akaniambia, "Usisumbuke, mimi niko vizuri, hata nataka kurudi, nataka nirudi darasani. Hata watoto wanasumbuka sana, nataka kwenda darasani niongee nao, nimepona, sina shida. Basi nichukulie hizo CD unitumie." Akasema ndio nitafanya. Nikasikia kuna marafiki wengi kwa nyumba. Na sasa unasikia vile nyumba inajaa, tunakula vizuri, hata chakula imepikwa, tunafurahi. Nikasikia watu wanafurahi huko kwa nyumba sana. Nikasema mtoto wangu ako vizuri, ako kwa mikono mizuri, it's okay. Basi siku hiyo ya Jumatano ilikuwa usiku ikapita. Thursday nikajaribu kumpigia siku ya Alhamisi, hakuchukua simu. Hakuchukua simu siku ya Alhamisi. Nikajaribu, hakuchukua. Basi nikasema labda ameenda shule ama ameenda kliniki. Acha. Siku ya Ijumaa nikajaribu kumpigia simu kwa sababu hapa sasa sinaenda mbele huko, tuko huko Marekani huko masaa yako nyuma. Nikajaribu kumpigia simu hakuchukua. Nikajiuliza ni nini huyu mtoto siku mbili achanipigia simu na hata kuniambia kama alichukua CDs. Nikasikia, lakini sikuwa na mashaka kwa sababu nilisikia alikuwa vizuri. Kumbe napigia mtoto ambaye ako mochari. Napiga simu hachukui kwa sababu ako mochari. Uzuri ndugu yake yuko hapa, Daktari Fred. Yeye hayo mambo yalipotokea ndiye aliambiwa na kukimbia kuambiwa hata amechukuliwa, akachukuliwa kwenda City mochari, akapata mpeleka huko, akasema no, mtoto wetu hawezi kaa hapa. Akafanya mpango akampeleka usiku huo, akampeleka
Kenyatta.
Kenyatta, Jomo Kenyatta, inaitwa Kenyatta University.
University.
Basi sasa kufanya hivyo ndio sasa alirudi, alifanya kazi usiku mzima ufanye ujue hivyo. Sasa asubuhi ya siku ya Alhamisi, ya Ijumaa ndio akapigia ndugu yake akamwambia mambo si mazuri, sikia vile yamekuwa. Na ndugu yake akashindwa vile atafanya, akapigia semeji yake, yani my son in law sasa, akamwambia mambo si yameharibika hapa. Watoto walishindwa kuniambia, nami sina habari, lakini nasikia kuna hali sio ya kawaida ndani yangu, kitu kimetendeka, lakini sijui ni nini. Basi tukaendelea siku hiyo, nafikiri ilikuwa Alhamisi, haikuwa sijui, ilikuwa Alhamisi. Kitu kama saa 11 hivi, kwa sababu kwa Amerika tulikuwa tuna sana tuna chakula cha jioni tunakula kitu kama saa 11.
Nilikuwa nimetengeneza chakula nikalisha watoto. Basi nikasema wacha niteremke niende pavement, niende nipumzike. Kwa nasikia mwili wangu umedhoofika sana. Sasa kufika huko chini niende kulala, nasikia mimi ni mgonjwa, lakini sijui nimegonjekaje. Lakini ni nini kitu kimetendeka, lakini sielewi ni nini. Nasikia kifo kimekuja kwa mji wangu, lakini sijui kimekuja namna gani na sijui ni nani amekufa. Nikapiga magoti chini, nikasema Bwana, mwili wangu umekataa na mawazo yangu yananiambia kifo kimekuja kwangu, sijui nani amekufa. Na kuomba ikiwa kifo kiko njiani kuja kwangu, tafadhali hiki kikombe uniondolee, siwezi. Lakini ikiwa kimetendeka, kwa sababu sasa sielewi ni nini naendelea, Bwana naomba unishikilie, unishikilie kwa sababu sina nguvu. Ikiwa kifo kimekuja katika nyumba yangu, Bwana naomba unishikilie, mimi mwenyewe sijiwezi. Basi nikasema acha niingie nilale. Kuingia kulala nikashindwa tena, nikaamuka nikaenda nikapiga magoti, nikasema Bwana nishikilie, jambo mbaya limetendeka na sijui ni gani, sijui ni nani amekufa kwa familia yangu, naomba unishikilie, nipe nguvu. Na tena nikatoka nikaenda kulala. Hata nilikuwa nimebadilisha nguo za kulala, nimevaa nguo za kulala tena, nikatoka nikatoa nguo za kulala nikavaa nguo zile zangu za kawaida, kwa sababu siwezi kulala. Nikarudi nikashindwa nitafanya nini. Saa zile nimekaa tu kwa kitanda, ndio nikasikia watoto wangu wamekuja. Ndio nakata story. Nikasikia wameingia upstairs, kuna watu wanatembea. Basi nikasikia maneno yako hapa ni yapi? Wacha ningojee. Wakateremka basement. Yule wakatuma mtoto, ita baba. Akasema, Bwana, maneno yako hapa, lakini shikilia roho yangu, nasikia roho yangu si mzuri, nishikilie. Nikatoka nikaacha, nikaketi kwa sofa set karibu na mti fulani ulikuwa hapo hivi, nikaegemea hivi, nikaangalia watoto, nikawaambia nyinyi hamna maneno mazuri. Walikuja na marafiki zao. Nikawaambia leo hamna maneno mazuri, hata nyinyi marafiki sioni kama mko vizuri. Hebu niambie ni nini imetendeka, wacha kunificha, niambie, kwa sababu hata mkinificha sasa imetendeka. Niambie tu nisikie, na hata nikisikia sitatenda kitu. Imetendeka, imetendeka. Ikiwa Mungu ameruhusu imetendeka, basi nyinyi niambie ni bila kunificha. Alafu yule my son-in-law, bwana ya msichana wangu, akaniangalia hivi akanyamaza. Au wengine wanaangalia chini. Ndiye akaniambia, mama, mambo si mazuri. Nikamwambia, kwa nyuso zenu nimeona mambo si mazuri. Niambie tu, wacha kunipitisha mbali mbali. Niambie exactly what ni nini imetendeka. Basi akaniambia Steve hayuko nasi. Nikamuka, Steve hayuko nasi, ameenda wapi? Steve tuliongea naye jana jioni, na ukiniambia yuko wapi unamaanisha nini? Akaanza kulia na bibi yake ambaye ni msichana yangu, naye akaanza kulia.
Msichana wa
Nikamuuliza, kwani mnalia mtoto wangu ni kufa amekufa ama ni hospitali yako? Huyu kijana wangu my son-in-law akaniambia, mama, Steve ameaga. Basi mimi nikaanguka na nikaangukia kiti hivi, sikujua ni nini naendelea, lakini nikasikia roho yangu inataka kutoka. Nikaambia Mungu, nilikuomba unishikilie. Basi sasa nimefika kipindi kile cha kunishikilia. Akanyamaza. Nikauliza mtoto yangu hayuko? Tuliongea naye jana. Sasa hayuko. Mama, mtoto hayuko, analia. Hakuna kingine ningefanya ni kulia, nililia. Nikalia, nikalia, lakini kulia kuna kitu ilinifundisha. Sijui watu walisikia namna gani. Hata watu wa kanisa tuna huko Amerika tuna conference. Tuna conference na kila wakati tunakutana asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Na sijui walisikiaje, nikaanza kupata masimu. Hakuna yule niliongea naye. Nilisoma kitu kimoja. Mtu akipata mshipa wa kifo, usimzungumzie mara moja. Ukitaka lia na yeye. Ama ikiwa huwezi kulia, uende unyamaze. Unyamaze tu. Kwa sababu hata ukimzungumzia mtaelewana. Apatiwe nafasi aliye kwanza. Kwa sababu hatalia muda mrefu, atalia, hata atalia masaa fulani, masaa kadhaa, alafu atapoa. Na hata akipoa saa hiyo usimzungumzie, mwache. Mwache tu. Watu ndugu zangu na dada zangu walijaribu kunizungumzia. Nawaambia mtoto wangu amelala na sijui amelala namna gani. Na huyu mtoto wangu mdogo, na nilikuwa nimepanga kwenda nyumbani, na nilikuwa nimepanga, nilikuwa nimepaki vitu nije, kwa sababu naye mtoto alikuwa anasema mama, umekaa hapo sana, nami sasa na mimi nasikia kukaa karibu na mama. Mama, unajua mimi ni mtu mzima sasa, nitakulinda. Hao wakubwa wamekulinda, wamekulinda, nami nataka kukulinda sasa. Na nikasema hakika mtoto wangu, wacha niende na haya nilinde kidogo, at least akae na mama. Nilikuwa nimepaki, nimefunga mizigo yangu, nimefunga mizigo kucha. Sasa hawa watu wa marafiki wakinisu, nawaambia tulikuwa tumepanga niende nyumbani. Nimepanga mizigo. Mtoto wangu nasikia amekufa. Sasa hata si wacha tu, wacha tu. Hata mtu asiniambie pole, wacha tu. Na hakika nilikuja kuona ya kwamba kitu kinaitwa pole ni kitu kibaya. Sipendi kuambia mtu pole. Sorry. Niliona ni kitu kibaya sana. Ni kama unamtunga nini mkuki kusema pole. Na saa ingine nilikuwa nasikia pole, nasikia kama wananichekelea. Wananidhihaki. Pole ya nini?
Lakini sasa wakati huo uliona Mungu akiwa mbali ama ulimwona akiwa karibu?
Nilimuona karibu.
Amen.
Nilimuona karibu na niliona maombi yangu yamejibiwa tayari. Kwa sababu kama sijui kama si Mungu singekuweko basi. Mimi ningeenda. Ningeenda siku ile ile. Lakini vile niliomba nishikilie na alinishikilia. Ile roho yangu ilikuwa inatetemeka, akaishikilia. Na hata kama nilikuwa nalia, sikuwa nalia na ule uchungu. Nilikuwa nalia na kitu hata nashangaa sana. Kwanza sikuwa convinced. Nilikuwa in denial. Nilikuwa nimekataa kutoka. Nilikuwa nimekataa. Sasa hata kama nilikuwa nalia, sikuwa na uhakika.
Unaona kama
Ni mchezo, sikuwa naona ni mchezo. Na sikuwa na uhakika wa maneno. I was in denial.
Mpaka ukafika hapa.
Mpaka hata nikafika hapa.
Ukaona mwili.
Hata nikimwona hivi huko kwa nini, Namuuliza, "Steve, unafanya nini hapa? Mtoto wangu unafanya?" Naona amelala vizuri. Namuuliza, "Unafanya nini hapa?" Namguza hivi, namwambia, yani still I was in denial. Lakini ukweli ni ya kwamba alikuwa amekufa, alikuwa ameaga.
Sasa Mrs. Omanwa, miaka imepita 2 na Mungu anakupenda sababu amekushikilia.
Na ananipenda.
Ni nini hasa kimekuwa siri kwako ambayo imekufanya ukapitia hii changamoto kubwa ya kumpoteza mtoto wako ambayo ulikuwa unapenda kwa ghafla, na bado ungali unamsifu Mungu? Ulituimbia wimbo hapa unasema "My heart can sing." Ni nini hasa hiki kimekushikilia?
Ile siri kubwa nimeona ni kumwamini Yesu Kristo na kuamini ahadi zake. Nimeona mkono wake na kweli amekuwa karibu sana na mimi, na kitu kimenisaidia sana ni nyimbo. Hata usiku hata mchana, saa ingine nikistuka nasikia kama mtoto wangu ameongea, na nasikia sauti. Nikistuka nasema, "Yesu, najua mtoto wangu alikufa. Huyu ni shetani ananistua, na sitaki vitisho vya shetani na kuamini. Najua siku moja ile ambayo sijui utaleta mtoto wangu. Kwa hiyo mambo mengine ya kunistua stua sitaki." Nikijaribu saa ingine nikilala naona mtoto wangu, yani kwa mawazo namuona anaongea vile, nasema, "Yesu, niondoe hapa, nimeingia mahali pabaya, nitoe hapa. Nikikaa hapa muda sitakuweko, nitoe kabisa Bwana, niweke, nipatie wimbo nipate kukusifu, nipatie mawazo mazuri. Sitaki kuingia hapo. Najua wewe ulikuweko huyu mtoto akilala, wao ndio uliruhusu, na unajua ni kwa nini, na si kwa ubaya, najua ni kwa uzuri, ni kwa sababu ya uzuri wa familia ndio uliacha huyu mtoto alale. Uliona nitakuja kulia sana, ukamruhusu alale. Baadaye ya kuja kulia nije kufurahi. Kwa hivyo wewe unaelewa ni nini ingekuwa mbele yake ambaye saa ingine ingemkwasa. Nipatie utulivu, nipatie amani. Nakumbuka mafungu yale vile ameahidi Bwana.
Kuna mafungu ambayo unapenda ambayo yanakutia moyo, unaweza kutuambia moja mbili?
Napenda. Na fungu la kwanza ni Yohana ile 14 fungu la kwanza mpaka la 3. Usifadhaike mioyoni mwenu, na muamini Mungu, niamini na mimi. Kwa nyumbani mwa Baba yangu kuna makao, naenda kuandalia mahali na nitakuja tena. Kwa hivyo najua Yesu utakuja tena, na utakapokuja hivi nitaona mtoto wangu.
Amen.
Kwa hivyo kuna mafungo mengi, hata kitabu cha Ufunuo 22 na fungu la 14 anasema, "Naacha upesi na ujira wangu pamoja nami kuwapatia kila mtu vile kazi yake." Nakumbuka kitabu inaitwa Zaburi 91 yote, vile anasema shida itatoka, lakini wewe haitafika mahali unaishi. Kutakuwa na ugonjwa, kutakuwa na matatizo, lakini wewe nitakulinda. Kitabu cha Isaya 41 fungu la 10 anasema, "Usifadhaike, usiogope, niko pamoja nawe. Nitakuinua na mkono wangu wa kuume wa my righteous, yani wa haki yangu. Kwa hivyo usiogope, niko pamoja." Yani kuna mafungo mengi mengi sana. Yani, na saa hiyo ninalala ili nakuja lingine mpaka najikuta ile shida ya kukumbuka mambo ya mtoto wangu imetoka. Nikilala hivi nyimbo zinakuja, hata naimba, "Nitakuandama kote Bwana, maana ulinifia. Njia ijapo parusa, Mimi nitakuandama tu, hata wengi wakikataa, mimi nitakuandama tu. Basi nasikia furaha moyoni.
Sasa Mrs. Omanwa, kuna mtu ambaye anakutazama leo na anapitia changamoto kama yako, kifo kimeingia, mtoto, mzee, mzazi, na anasema yani, huyu Mungu mbona akaniachilia nikaanguka hivi? Ni nini ungemwambia jambo lako la mwisho, ambaye anakutazama na yeye sasa akiangalia hivi anasema huyu amenisaidia?
Jambo ambalo naweza sema ni ya kwamba tuko katika dunia ya shida na matatizo, na vile nilikuwa na saa ingine wakati nilikuwa naomba nikiwa peke yangu, nasikia shida iko, nasema najua Bwana, yani mimi sio wa pekee, I'm not special. Mimi ni mwanadamu kama mwanadamu yeyote, na ikiwa hii kifo imepita njia yangu, nipe nguvu, kwa sababu dunia ni ya matatizo. Kwa hivyo ndugu na dada, yeyote ambaye anapitia changamoto hili amwamini ya kwamba Mungu yu hai na yuko katika kiti chake cha enzi, na Yesu Kristo ameahidi atakuja, na hakika atakuja na atawafufua wafu wetu wote katika ufufuo wa kwanza, na tutafurahi na hii shida itaisha. Kwa hivyo kitu kizuri ni kuvumilia, ni kuvumilia. Soma neno la Mungu na umwamini Mungu, kila amesema ni haki, na hakika atatenda. Ni kuvumilia na kumwamini Yesu Kristo. Alikufa na akafufuka, na wale wetu wamekufa atawafufua. Hiyo ndio imani mimi imenitia nguvu na inaendelea kunitia nguvu hata kama niko na changamoto nyingi, naamini Bwana atanishindia yote.
Amen. Amen. Wow. Sasa umesikia we mwenyewe kwamba ushindi upo. Usikate tamaa, sababu shida zitakuja na ni nyingi kweli, lakini yule ambaye anamtumainia Mungu ana sababu ya kushikilia imani hiyo. Tunashukuru Mungu sana. Pengine unatazama sasa na unaomba sana kwamba hata wewe uwe na imani hiyo. Mama Truphena amesoma kwamba kuwa na nyimbo, kuwa na mafungu kutoka Biblia ambayo yanakuja wakati ule una shida, utashikilia. Halafu hata shida ziwe kiasi gani, mtegemee Mungu. Kama una swali, kama una shida fulani na ungependa kuombewa, kama ungependa kukutana na huyo mama, sababu kuna mengi hatujagusa, yeye anapatikana. Wewe tupigie simu hapa, tuandikie, useme kwamba ungependa kukutana naye ili msungumze pamoja, muombe pamoja, na utashangaa maisha yatakuwa tofauti kidogo. Hadi wakati huo na kuombea, Mungu akubariki sana. Na nashukuru sana kwa sababu najua utafaidika ukiendelea kutazama runinga ya Hope Channel Kenya. Endelea kutazama vipindi vingine, na sasa kwa Siri ya Ushindi tuonane wiki ijayo. Mama Truphena, Mungu akubariki.
Amen.
Asante sana kwa ushuhuda wako mzuri na kwa fariji ambalo Mungu amekupa.
Amen.
Faraja.
Amen.
Mungu ni mwema.
Amen.
Asante. Thank you very much.
Asante, barikiwe sana.
Asante.
Yeah. My heart can sing when I pause to remember a heartache here is but a stepping stone along a trail that's winding always upward. This troubled world is not my final home. But until then, My heart will go on singing until then. With joy I'll carry on until the day my eyes behold the city. Until the day God calls me home.
Mtazamaji mpendwa, karibu kwenye kipindi cha Siri ya Ushindi. Najua leo umeshangaa, mgeni wetu ameanzia nyimbo, anasema kwamba kama sio huu wimbo hata ajui vile ingekuwa. Kwa hivyo ana mambo mengi ya kutueleza leo, lakini jambo ambalo tungependa kuzungumzia ni kuangalia jinsi maisha yake yamekuwa tangu ampoteze mtoto wake mpendwa Steve, Dr. Steve Omanwa. Steve hakugonjeka vile, na hata mamake hakumuona akifa, alimuona wakati amekufa kabisa. Hilo sio jambo la rahisi, lakini kwa neema ya Mungu leo tuna habari njema ya kukuambia kwamba huyu mama ni mama wa amani na imani katika Yesu. Ndiyo maana amefika hapa studioni, ana shida ya miguu, lakini hata na hizo shida zote ana nyimbo kadhaa ambazo ameimba hapa. Hapa niko na CD kama tatu. Moja inasema Tera Obwanchani, maana yake imba pendo. Nyingine inasema jina la Yesu ni tamu, na nyingine inasema popote pale Yesu ataniongoza nitakuwa pamoja naye. Sasa wewe ikiwa ungependa kusikiza hizi nyimbo katika gari lako ama nyumbani, hasa ikiwa unapenda Adventist hymns kwa lugha ya Ekegusii, umekaribishwa umwone. Huyu mama alikuwa mwinjilisti wa vitabu kwa miaka mingi, alafu amefanya kazi hapa na pale Marekani, lakini sasa tuko na yeye leo studioni. Jina lake ni Truphena Omanwa, mama ambaye ninampenda sana kwa sababu ni mama ambaye anampenda Mungu. Karibu sana dadangu.
Asante,
Nashukuru Mungu kwamba leo umepata nafasi ya kututembelea na hizi nyimbo zako nzuri ambazo mimi huwa nasikiza nikiwa nyumbani.
asante.
Na asante kwa kujitolea kuja. Najua kwamba yale mambo ambayo utazungumzia leo ni mambo ambayo hayajatendeka kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo watu wengine bado wangekuwa wanasema hapana, mimi sitaki kuzungumzia mambo kama hayo. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ninajua kwamba kuna watu wengi ambao siku hii ya leo wanapotazama hiki kipindi wana maswali kama yale uliokuwa nayo mwaka wa 2016. Sasa hebu niambie kidogo, umekuwa Mkristo kwa miaka mingapi?
Kwanza nimezaliwa katika nyumba ya Ukristo. Kwa hivyo maisha yangu nimekaa Mkristo. Lakini nasema kuzaliwa katika nyumba ya Mkristo sio peke yake inaweza fanya mtu awe Mkristo, lakini inafika mahali unakutana wewe na Yesu, mnakutana. Hapo ndio nasema Ukristo unaanzia. Unakutana na Yesu kwa njia ya matatizo mbalimbali, unajikuta katika mashaka na unaona mkono wa Mungu, na hiyo inageuza maisha yako kabisa.
Kwa hivyo ulifika pahali fulani ukagundua kwamba kule kwenda kanisani tu hakutoshi. Lazima wewe na Mungu uwe na uhusiano fulani.
Ndio.
Aha. Ni nini hasa kilikufanya ukafikia uamuzi huo?
Ndio. Niruhusu nitoe miwani. Sisikii vizuri nikiwa na miwani. Acha niweke kando. Maisha yangu yamekuwa ya matatizo ambayo siwezi kuongea saa hii. Na lakini yale ambayo yaligeuza maisha yangu ni wakati nilikuwa mgonjwa, na nikawa mgonjwa sana, na nikafikiria nitakufa, na hakika nilikuwa mtu wa kufa. Lakini Bwana akanitokea nikiwa hospitali.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida ya tumbo.
Nilikuwa na shida ya tumbo. Nilipelekwa kwanza nilikuwa na mimba ambayo ilikuwa natakiwa itoke. Na nikawa na shida ya tumbo. Na daktari akasema lazima nifanyiwe operation. Bila kufanyiwa hivyo nitapoteza maisha na huyu mtoto ambaye nilikuwa nabeba. Ilikuwa kitu ambacho kilichukua muda sana kufikiria, lakini daktari akasema lazima tufanye haraka. Aliambia bwana yangu lazima ufikirie haraka, utapoteza mama pamoja na mtoto. Kwa hivyo hata na ndugu yangu akaingilia akasema, ikiwa umeogopa sana kuweka sei, kwa sababu bwana yangu aliogopa kidogo. Ilikuwa zamani miaka ile ya 70s. Ndugu yangu akaingilia akasema, dada yangu hawezi kufa nikiangalia. Nitaweka sei kwa maana baba yuko mbali. Na lakini bwana kusikia hivyo akaweka sei, nikapelekwa theater ili wanifanyie upasuaji wa kutoa shida iliyokuwa kwa tumbo kubwa na ile ndogo na kutoa mtoto at the same time. Ilileta shida kubwa sana. Ilinifanya kuwa mgonjwa, na hata huo ugonjwa hata naona kama unaendelea mpaka wa leo. Kwa sababu hata miguu ilianza kufura baada ya siku 3 kufanyiwa upasuaji uliochukua karibu masaa 10 na kitu. Nilikaa theater kwa muda mrefu sana. Daktari alisema ilikuwa kitu ambacho hakikuwa cha kawaida. Ilikuwa complicated, ilikuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo akatoa mtoto, kwa mtoto kama wa miezi 6. Basi akatoa na ule ugonjwa ulikuwa kwa tumbo. Kwa hivyo tangu hapo nilikuwa na shida ya mwili sasa kufura miguu na hivyo. Lakini sitaingia hapo sasa, hiyo ni story nyingine ndefu sana. Na hata vile nilikuja kumuita Bwana na kumusi anipe nafasi niende nikalinde watoto. Nilikuwa nimeacha kwa nyumba watoto 3. Walikuwa watoto watatu wadogo. Nilipoona maisha yangu yamekuwa mashakani, nilimuita Yesu nikamwambia, Bwana tafadhali, hata kama kifo changu kingetokea leo, usiruhusu. Postpone it. Wacha kichwa wakati mwingine kwa sababu ya wale watoto. Niende nikuwalinde, nikawaonyeshe, nikawafundishe juu yako. Wakikujua basi mimi nitaenda kulala, sina shida, kwa sababu nikiamuka nitawakuta. Lakini saa hii baba yao na nafasi ya kuwafundisha juu yako. Sasa watoto wangu watapotea milele. Kwa hivyo tafadhali Yesu, nipe nafasi. Nilimsihi na akanipatia nafasi. Ajabu ni ya kwamba Bwana ni wa ajabu. Nitasimulia hicho kisa siku nyingine.
Kwa hivyo tangu wakati huo ukamshikilia huyo Mungu kabisa. Kwa sababu
Tangu 1971. Niliomba tu nipatie siku chache. Alafu nikasikia sauti, mbona unauliza siku chache? Si ulize miaka ile ya Hezekia. Nikakumbuka kweli Hezekia, ikaja kwa mawazo mara moja, Hezekia kweli aliongezwa miaka 15. Nikasema Yesu nipatie hiyo 15 imenitosha. Basi kutoka hapo sikuchukua wiki nzima kutoka hospitali, nilipona.
Ukarudi kufunza wale watoto vile ulikuwa umesema.
Wale watoto niliambiwa watoto, niliomba nafasi niende kuwafundisha juu ya Yesu. Nikarudi kwa nyumba kuwafundisha.
Lakini yule mtoto uliyezaa aliaga.
Na yule alikufa, yule aliaga. Yule kwa vile alikuwa siku zake bado. Na unajua hapa kwetu hatuna vitu ya kulinda watoto wa aina hiyo. Basi yule aliaga. Hata si.
Sasa lakini hata hivyo Mungu akakubariki na watoto wengine.
Akaniongezea tena watoto wengine. Wale walikuwa watatu. Na tena akaniongezea watoto wengine watatu. Namshukuru sana.
Mmoja wapo akiwa Steve the late.
Mmoja akiwa Steve na Steve akiwa kitinda mimba.
Mungu ni mwema sana.
Mwema.
Sasa leo tungependa kuzungumzia kidogo juu ya Steve.
Steve alikuwa kitinda mimba, ninajua na ninafahamu kidogo, sababu nakufahamu kwamba kuna wakati wa ile miaka ya ujana ujana hakutaka kurudi shule ya Waadventista wa Sabato, alichoka tu akasema, mimi kama mamia nataka nisome basi anipeleke kwingine. Hebu tusimulie kidogo, Steve alikuwa mtoto wa aina gani kwako?
Alikuwa mtoto unajua kitinda mimba vile alivyo, kalikuwa karibu sana na mimi, kalikuwa kananipenda sana. Hata wakati wa kwenda kanisani alikuwa anashikilia nguo hivi, namwambia shika nguo, siwezi kukubeba, shika nguo tuende. Kwa hivyo ni mtoto ambayo hakuwa anataka kutoka kwangu, na alikuwa anapenda sana kukaa karibu na mimi. Na hata alipoenda shule Nairobi School, ni kama kupembeleza na kirauni kidogo na mwisho alikubali kuingia Nairobi School kwa sababu niona amenizoea sana na huenda hatafanya vizuri. Nikasema we enda boarding, umepita vizuri, we enda Nairobi School. Lakini kwa mazungumzo ya ndugu zake na dada yake alikubali kwenda Nairobi School. Na alipenda shule. Lakini alikuwa anapenda niende huko kila wakati, na mimi nilikuwa naenda kila wakati, almost every week. Na hata sasa mimi kama mwinjilisti wa vitabu nilifanya njia nyingine, yani kituo kingine cha kuuza vitabu pale kwa shule. Na walimu wengi walikuwa customers wangu, na tena class teacher wake tulikuwa tunapendana sana, tulikuwa very close. Na hiyo ndio nilikuwa nataka, kwa sababu yule mwalimu ambaye anafundisha mtoto wangu mahali popote wamepitia, nilikuwa nataka kukaa karibu na yeye sana, namfanya rafiki mzuri, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo ningetaka kujua mtoto wangu anafanya nini shule, anafanyaje katika darasa. Na kila wakati tulikuwa tunaongea na walimu, nawaambia wale especially class teachers, naambia wewe ndiye mzazi wa Steve. Sasa wewe utamwangalia hapa, nami nitakuwa mwalimu nyumbani. Namwangalia kwa niaba yako, ili tushikane mkono, tusaidie huyu mtu awe mtu wa maana kwa nyakati zake. Na hata hiyo si Steve peke yake, tangu hao wengine wakubwa ndivyo hivyo tumeendeshana na walimu. Anakaa mzazi shule na mimi nakaa mwalimu na mzazi katika nyumba. Ndio sasa mtoto hata akifanya kitu, akifika kwa nyumba anakuta najua, kwa sababu mwalimu amefanya nini?
Amekuambia.
Amenipigia simu. Anashangaa vile nilijua, lakini kwa njia hiyo naona Mungu alisaidia familia yetu na watoto walienda vizuri, na hata hatukupata shida sana na watoto wakiwa shuleni. Na huyu basi hapo tulikuwa naye hivyo, nashangaa alikuwa anakuja nyumbani kila wiki. Yeah.
Akitoka shule tu.
Anatoka shule, anaomba tu ruhusa, anakuja nyumbani.
Alikuwa anakuja kufanya nini?
Anakuja tu kutusalimia. Anakuja tu anasema mama, nakuja tu kuwasalimia. Haya, tukule basi, urudi shule. Anarudi hana shida.
Kwa hivyo akiwa amefika nyumbani akakula,
Tutakula, tufurahi, akae, aone, aweke music ile anataka, afurahi. Tena saa zikifika nikusindikize. Saa ingine ananiambia ndio, saa ingine anakataa. Namwambia basi enda. Saa ingine anakuja na marafiki wake.
Kwa hivyo alikuwa mtoto wa karibu sana. Na kweli alikuwa anakupenda.
Alikuwa mtoto wa karibu, alikuwa mtoto ambaye ana upendo. Alikuwa mtoto ambaye ana upendo na alikuwa mtoto ambaye anapendeka. Hata kama hutaki kumpenda, kwa njia nyingine anakuwa karibu na wewe na kuzungumzia vizuri, anakufuta mpaka unampenda. Alikuwa ni mtoto anapendeka. Yeah.
Halafu akaenda university. Sasa ikakuwa mbali.
Alafu akaenda university. Sasa ikawa mbali.
Nafikiri hiyo ndio ilikuwa inamchanganya, akashindwa. Sasa mimi nitakuwa natoka Eldoret weekend nione mamisa ngapi?
Hiyo ilikuwa mbali na mama yake hakuwa karibu. Mama yake alikuwa ng'ambo.
Ah, ulikuwa umeenda ng'ambo.
Nilikuwa nimeenda ng'ambo. Sasa hiyo ikawa mbali na lakini tulikuwa tunaongea kila wakati. Kila wakati tulikuwa tunazungumza.
Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kumpenda vile alivyo na kumzungumzia.
Kumzungumzia.
Ulifanyaje? Sababu najua kuna wakati alifika hata akataka kuacha hiyo shule kabisa. Ulifanyaje mpaka akamaliza?
Hiyo alikataa yenyewe, alikataa kabisa, na nikimzungumzia ananiambia, "Mami, huko sirudi, sitaki kwenda katika shule ya Kiadventista na tena huko sitaki, iko baridi." Anatoa excuses. Nikawaza, najaribu kumzungumzia, ananiambia, "Mama, hata usisumbuke, usisumbuke kunizungumzia huko, sirudi, nitafutie shule hapa, hizi siko hapa town nitaenda." Nikamwambia mimi sitafanya hivyo. Na ndugu yake Ken alikuwa hapa. Sasa Ken akamwambia, "Hapana, hizi za town hapa hapana." Nikamwambia Ken, huyu mtoto usimruhusu. Sasa naona uteenager umeingia, usimruhusu kukaa hapa town, wacha rudi Baraton. Mtoto akakataa, kakawa katukutu, hata kananiambia nataka kuwa Muislamu.
Hata akaenda akasali.
Akaniambia hata nimesalimishwa, nimekuwa Muislamu. Dada yake anampigia anamuuliza, "Steve, unakuwa Muislamu? Ujue mama hakutufundisha hiyo. Ukiwa Muislamu ujue hiyo ni maneno yako umechagua mwenyewe. Mama hajatufundisha hivyo." Kanasema mimi nitakuwa Muislamu, lakini hiyo ni hali alikuwa anataka kufuta mawazo yangu. Alikuwa anataka kufuta mawazo yangu
Ili sasa uone kwamba pengine pale atapotea, ili umtoe pale.
Wacha nitafute njia nimtoe pale, hata nimpeleke ng'ambo ama nimlete hapa town. Na tulipoongea na ndugu zake na dada yake hata na mzee, tukaona hakuna njia tunaweza kumpeleka ng'ambo. Ataenda huko atakuwa Mwamerika mweusi,
Na basi pengine masomo itakuwa ni changamoto.
masomo yake hayataendelea vizuri. Akipata kazi kidogo atakuwa mapale. Ndugu yake Kenya akasema huyu mtoto ataendelea na masomo
Na hapo ndio alipomalizia.
na alimalizia hapo. Yule Steve nani, ndugu yake Fred alikuwa Poland, akasema huyu mtoto mlete njia hii, wacha Amerika, Poland.
Kwa sasa alipomaliza kutoka pale University of Eastern Africa Baraton, akaenda kusoma Poland.
Sasa hapo Wacha nikumalizie ya kurudi Baraton. Alipokataa kata kabisa, mimi sasa nikaenda kwa magoti, nikasema, "Bwana, huyu mtoto simuwezi, nguvu zangu za kumsaidia zimekwisha, ndugu zake wamejaribu hawamuwezi, na kuomba kitu kimoja, urudishe huyu mtoto shule na umrudishe Baraton, sio mahali pengine, Baraton. Na Bwana, ukinifanyia hivyo nitatoa shukrani." Nikaahidi hivyo, nikasema, "Bwana, nitatoa shukrani. Huyu mtoto singependa aje hapa Nairobi, ana marafiki wengi, ningependa arudi Baraton. Na nakuomba Bwana unitendee muujiza." Nikaomba na nikamaliza na nikaacha, na hiyo mzigo ukaniondoka. Baada ya siku kama wiki 2 hivi akanipigia simu, kamuuliza, "Daddy, nimenipigia simu, asante sana, sijakusikia kwa muda." Alifika mahali hataki kuongea na mimi. Kaambia, "Asante kwa vile umenipigia simu, naendelea vizuri," tukaongea. Kaniambia, "Mama, nataka kukwambia, nataka kurudi shule." Wow, nataka kurudi shule wapi?
Wapi naenda shule? Akaniambia naenda Baraton. Oh, nikasema that is a brilliant idea. Umefanya vizuri, hiyo ni umefanya vizuri sana. Umefanya uchaguzi mwema kabisa. Basi utaenda lini? Akaniambia nitaenda siku fulani. Nikamwambia oh, nimefurahi, umefanya roho yangu kufurahi sana.
Amen.
Na Mungu akubariki sana kwa vile umekata kesi ambayo itakusaidia. Nimefurahi. Basi akarudi Baraton. Alimaliza, alirudi pale Baraton mpaka akamaliza. Nami nilitoa shukurani vile niliahidi.
Alafu uliahidi Mungu.
Nilienda nikatoa shukurani yangu.
Amen.
Yeah,
Sasa akatoka hapo akaenda Poland akafanya masters, hata akafanya PhD. Kijana mwerevu yule ambaye alikuwa anataka kukataa shule wakati ule, sasa akamaliza. Silikuwa ni kitu cha kupendeza sana.
Sana.
Ulifurahi?
Ilikuwa furaha ya ajabu.
Amen. Kwa sababu Mungu alijibu yale maombi.
Ilikuwa furaha ya ajabu. Mungu alijibu maombi na akajibu zaidi sasa. Akamtoa Baraton akamwelekeza upande mwingine. Naye akaendelea, hakuwa mtukutu, akashika shule vizuri sana. Akamaliza masters and PhD.
Na nakumbuka alikuwa kijana, he was like 32.
Around.
Kijana, around 32. Sasa Mrs. Omanwa, hizo zilikuwa siku za furaha, lakini sasa huyo Steve hayuko,
Hayuko sasa.
na ninajua kwamba haukuwa karibu wakati aliaga, hata hukuwa unajua ni mgonjwa vile, na sababu hakugonjeka.
Na sikuwa karibu na sikujua.
Swali tu ningependa kuuliza kwa sasa, sababu tutachukua break kidogo alafu turudi, ni wakati Steve alipata kazi, hata ninajua kwamba alitumika na ndugu zake na dada yake kujaribu kukujengea nyumba, sababu sasa amekuwa mwanaume ambaye anasimamia ujenzi hapa, nyumba nzuri, nyumba kubwa.
Ndio.
Uliona kama ni yule mtoto yule yule tu yule alikuwa anakushikilia nguo?
Huyu alibadilika. Alikuwa sasa kijana mwanaume. Na kile kilinishangaza na Steve, akiwa daktari hivyo, ametoka Poland, yeye ameajiriwa kazi ya walimu, alikuwa lecturer. Tukitembea naye ananishika mkono, ananiambia mama, usianguke. Unaona hapo siku nzuri unatembea, acha nikushikilie mkono. Alikuwa ananishikilia mkono. Na tunaenda. Saa ingine akiona shule zangu zimetoka, anasema mama, unajua utaanguka, hizo kamba zitakuangusha. Hebu simama, wacha tusimame hapa kando.
Akufungia.
Nikufungie hizi kamba za viatu. Musa daktari. Anapiga koti chini, ananifungia kamba za viatu. Sasa kile saa hiyo ako on the business ya kunifungia kamba, wanafunzi wake wanapita. Oh, profesa, nilikuwa nataka kuja kukuona, nilichelewa kuleta nini makaratasi yangu. Anamwambia hold on. Akimaliza anamuuliza ulikuwa unasema, oh, profesa, nilishindwa, nilichelewa. Namwambia we kesho ama we kuja ofisini na kuja na makaratasi yako, usiwe na wasiwasi, tutatengeneza. Yaani watoto walikuwa wanampenda ajabu. Aligusa maisha ya watu wengi, watoto wengi, hata pamoja na wazazi wao. Huyu mtoto sasa si mtoto, ni mwanaume. Nikiwa mgonjwa, kuna wakati nitoka ng'ambo na nikaja kwake, nikakaa nikisikia vibaya, anasema mama, siwezi kukuacha kwa nyumba peke yako, takupeleka hospitali. Uenda kazini? Anasema hapana, kuacha kwa nyumba peke yako hapana. Ananichukua ananileta hapa Central, Nairobi Central Hospital. Anaambia nurses, linda mama, mtibu, nikirudi kumchukua nalipa. Na siku nyingine anipeleka Aga Khan. Anaambia nurses, naacha mama yangu hapa, naenda kazi, mtibu na Nakuja kulipa nikirudi kumchukua.
Mm.
Hakuwa anataka niache kwa nyumba peke yangu.
Mm.
Alikuwa sijui alikuwa anaogopa nini.
Mm.
Kwa hivyo alikuwa mtoto wa pekee sana, na alikuwa mtoto ana upendo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo yeye alikuwa mwanaume sasa.
Mm.
Mambo ya kujenga nyumba walikuwa wanashikia. Sasa yeye ndiye alikuwa on the ground na dada yake na wale wengine wanamsaidia kwa mambo ya kifedha na nini.
Mm. Mm.
Yeye ndiye alianza kujenga hiyo nyumba tunakaa, na iliendelea, mtoto akamaliza kujenga nyumba, lakini alisema mimi siingii, nitabaki nje, nyinyi mfanye nini?
Mm. Hakuna. Mm. Mwingie ndani.
Muingie.
Mtazamaji, usiende mbali, sababu tunaenda kwa kipindi cha pili. Huyu mama Truphena ana hadithi nzuri, sababu anakumbuka maisha ya mtoto wake ambaye aliyekuwa anampenda, na ule wimbo alioimba wa kwanza pale alipoanza kipindi, tulipoanza kipindi, alisema kwamba hata ingawa tunapitia magumu, ninajua siku moja inakuja, najua tu na Mungu ataniita nyumbani. Sasa huyo Steve hayuko, alikufa mwaka wa 2016 baada ya kugonjeka kwa siku chache tu, na ilikuwa makosa tu ya daktari. Hatutaki kutaja hospitali, lakini ilikuwa makosa tu. Na sasa mama amerudi hapa leo kusema kwamba ingawa hizo shida zote zimetokea, bado anamtumaini Mungu. Hajamwacha tangu usichana, tangu weke hizi nyimbo zote hapa ameimba, anasema hata ni sawa tu, lakini hata kama nimepitia magumu, huyu Mungu bado nitampenda tu. Sasa usiende mbali,